Kuna ndugu yako ambaye pia alishai kusimamishwaga kwenye kile kipindi cha watu wa vyeti feki na nini, ni mmoja wa mtu ambaye una ndugu aliathirika na hilo. Vipi sasa hivi hali yake? Ni mtu alijiajiri, alijiendeleza kimasomo au bado pia ndo vile anategemea kuna kina Nay, kuna watu wengine?
Alipata stress kwa sababu alikuwa kazini muda mrefu. But bado ni kijana. Wakati tunazungumza naye as a family friend, tulimshauri kwamba sio mwisho wa maisha, sio kwamba ndio umefeli, unaweza kufanya chochote na maisha yakaendelea cause una familia inakutegemea. For this time ninavyoongea, ni mtu ambaye anaendelea na maisha yake, japokuwa aliondoka mjini, lakini huko alikoenda kuanza kazi zingine, saizi ana maisha yake na ana enjoy. Maybe anasema kama maybe labda alikuwa anachelewa, huko alikoenda amepata fursa nzuri zaidi. Fursa nzuri zaidi na maisha yanaendelea. Sio mtu ambaye baada ya pale ilifika time ni kweli alitaka ku give up, alikuwa hajui afanye nini, lakini tulishauriana, saizi anaendelea na maisha yake mengine. Hayupo Dar es Salaam, sometimes ana miss kuwepo Dar es Salaam, huwa anakuja mara kwa mara, lakini sio mtu wa mjini tena, lakini kule maisha yake yanaenda vizuri maybe zaidi yalivyokuwa mjini.
Okay, sasa hivi anaendelea na kilimo, anafanya nini labda?
Yupo Ifakara, analima na bahati nzuri amekuwa ni agent mzuri wa mazao pia.
Okay.
Umeelewa? Maisha yanaendelea na nadhani amekuwa bora zaidi kwake.
Okay.
Yeah.
Kwa ni mtu ambaye anaweza kupiga hela nyingi tu kwa wiki, kwa mwezi.
For real. Ni mtu ambaye anaingiza hela nzuri. Nadhani hata yeye mwenyewe anasema nilipata stress, nilikuwa sijui pa kuanzia, so nilikuwa napata mshahara nafanya, lakini sasa hizi nimejiajiri, naona maisha yanaenda fresh, nafanya kile ambacho anakipanga mwenyewe. Kuna wakati nadhani itafika time mtaji wake ukikua ataajiri watu. So hata sisi ambao tulio mjini tukihitaji mchele sijui nini nini, ni simu moja anatutumia. Maisha yanaendelea. Yeah.
Shukuru bana.